Hiyo semi tunataka juu tukifika semi tumeingia World Cup.
Na ligi kuu ya taifa nchini, timu ya Bidco United imetoa ushindi wake wa kwanza baada ya kusuasua kwa mechi 17 katika ligi kuu ya taifa nchini hii leo. Na Bidco United wamewalaza wanajeshi Ulinzi Stars bao 1-0 katika bao lililopachikwa na Bill Okite kutoka kwa pasi aliyonegewa na Thomas Wainaina katika uga wa Wang'uru, kaunti ya Kirinyaga.
Anaenda juu kichwa, nafasi! Amejifunga mwenyewe kabisa. Ililetwa kona naye Thomas Wainaina, ikaletwa ndani tena, alitaka kuondosha Bill Okite, lakini hesabu yake iligoma pale.
Of course ni furaha, though si ati tumetoka kwa ile hali ya kukua one of the teams zenye ziko na likelihood ya kuwa relegated, but getting the 3 points today, hiyo kwetu ni plus kubwa sana, cause nafikiri confidence itarudi sasa.
Unlucky. I can say the opponents were lucky to get the goal, and hard luck for us. But the race is becoming tighter. We believe we are still going to get something from the upcoming matches. Defensively, of course, we are conceding in every match, which is a concern. So that is the major thing we are going to work on, defending, defending, and if possible, we get the opponents in counter-attacks or fast breaks.
URF Shuttlers ya Nairobi waliibuka mabingwa wa mchezo wa badminton kwa kuichapa Thika Club kwa alama 4-3 katika fainali ya mashindano hayo ya kitaifa. Na mashindano hayo yalivutia zaidi ya wachezaji 80 kutoka kaunti 20 nchini, huku dhamira ikiwa ni kukuza mchezo wa mpira wa vinyoya ngazi ya kitaifa, hali kadhalika kimataifa.
We had a variety of players mixing from seniors and juniors competing against one another. So with this, we've really seen a lot of talent, and even the national team was here, and they have really gotten a tough competition from the juniors, meaning the sport, there is a really big future for this sport.
I've seen very young, good players upcoming, and I'm foreseeing a very good future and bright for badminton players in Mount Kenya and a nation as a whole.
The main objective was to bring the youth together through a sport, basically for the benefits of sports, which are obvious, and also to expose the youths to the business leaders, to the community leaders, to create an environment where they can come together, they can tap from the business leaders, and also they can showcase their talents in sports, and also their professional abilities or achievements.
Sasa acha nimfurahishe mwelekezi wangu Dan. Arsenal imedhibiti uongozi wake katika ligi kuu ya Uingereza.